Dr. Isaac wewe ni mmoja wa watu ambao hadi dakika ya mwisho marehemu mauti unamkuta ulikuwepo kule. Yaani wakati watu wengine wamegeuka Dar es Salaam, wewe ulikuwa umebaki bado na marehemu. Unaweza kutueleza hali ya marehemu ilivyokuwa na ikabadilika ghafla mpaka mauti ukamkuta?
Siwezi kusema kwanza nilikuwa mpaka dakika ya mwisho kwa sababu nilimwacha, ila nilibaki mpaka alipokuwa nimeona kwamba kidogo hali imekuwa nzuri na mwelekeo ni mzuri, kwa hiyo mimi nikageuza. Kwa hiyo sikukaa mpaka dakika ya mwisho. Ila kweli hali mwanzoni haikuwa nzuri. Baada ya msiba alizidiwa na tukampeleka hospitali Bukoba, na tukapambana, tukastabilize kila kitu, and then tukasafiri naye mpaka Mwanza. Na mpango kikweli ulikuwa ni kumleta Dar, lakini tulipofika Mwanza tukamfanyia assessment, tukaona hapana, bora tufupishe safari, tutulie kwanza hapa tena awe stable ili tuweze kumfikisha Dar es Salaam, kwa sababu safari ni ndefu sana. Kwa hiyo tukatulia Mwanza, tukakaa naye, tukafanya vipimo vyote vinavyotakiwa, tukatoa matibabu yote ambayo yalitakiwa kutokana na majibu ya vipimo ambavyo tulikuwa tumevifanya, na mpaka mwisho kabisa jioni ya siku hiyo akawa yuko stable. Angalau nikizungumza stable nikimaanisha vitals, yani vile vipimo muhimu na viashiria muhimu kwamba vyote vipo katika kiwango ambacho si kibaya. Vitu kama pressure vyote vilikuwa viko normal. Na hapo sasa tukawa tuna tayari tukawa tunajua ni changamoto gani ambayo tunajaribu kupambana nayo. Kwa hiyo tukawa tumetengeneza hata plan ya namna ambavyo tunaweza tukafanya management na kumweka kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo tukawa tumebaki kwenye hatua hiyo ya kuendelea kuhakikisha kwamba tunamsaidia aweze kukaa stable ili aweze kuwa tayari kwa kupanda ndege kwa ajili ya kuja Dar es Salaam. Na baada ya hapo tukawa tumebakisha kipimo kimoja tu ambacho tulikifanya jana, ambacho nacho kikaja kikaonyesha matokeo ambayo yaliendana au yalishabiana na vipimo vingine vilivyokuwa vimetangulia. Kwa hiyo tukawa tumebaki tu kufanya kazi ya kuendelea na management ile ile tuna mpaka hata dakika ya mwisho naongea na madaktari wenzangu kule, wakawa wanasema kwamba anaendelea vizuri. Na kwamba kila kitu kinaenda sawa, na mpaka mpango ukawa sasa tiketi ishakatwa sasa. Kwa hiyo tukakata na ticket kabisa tayari kwa kumleta Dar es Salaam. Lakini ndio hivyo tena tunasema kwamba sisi kama madaktari au mwanadamu tunafanya tunachofanya, lakini mwisho wa siku anayepanga na anayefanya maamuzi ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa na maamuzi yake ambayo wote tumeyashuhudia.
Sawa, ilikuwa inahusishwa na pressure na nini, ndo kitu ugonjwa mkubwa ambao umetajwa. Wakati wa vipimo kuna tatizo jingine mliligundua labda?
Siwezi kuzungumza kusema kweli, hayo yatakuwa ni mambo ambayo kidogo ni kati ya familia na madaktari na nini, lakini naomba tu niseme kwamba vitu vingi vitazungumzwa, lakini pressure na vitu vingine, pressure ilikuwa si kubwa sana kiasi hiko, na of course ilikuwa inapanda, lakini pia kwa kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaleta changamoto zake, lakini vyote kusema kweli tulikuwa tumeviweka kwenye control karibu vyote. Nakiri kabisa kwamba tulijitahidi kadiri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba kila kitu kipo kwenye kiwango ambacho kinaweza au hakiwezi kusababisha madhara makubwa kama ambayo tumeona labda kifo au vinginevyo.
Sawa, mimi nikutakie pole sana bro.
Asante sana.
Asante.